Muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote tuvionavyo, tumekuja mbele zako tukiwa na shukurani nyingi, tukikutukuza, tukisema hakuna mwingine mwenye nguvu na mamlaka kama wewe. Asante kwa sababu ya wakati huu ambao umetupatia ili tupate kujifunza neno lako. Tukusihi Roho wako wa kweli akae ndani yetu, apate kuandamana pamoja nasi. Maneno ambayo tutasemezana na wakaaji wa eneo hili ikuwe ni baraka, ipate kuwainua wakiwa katika biashara zao, tuwaombea baraka. Wakiwa katika manyumbani zao, Baba wetu Yahweh, tunakusihi ya kwamba uenende pamoja nao, ndiposa roho zao zikafunguka, wakalielewa neno lako, wakakupenda na wakakutii. Na ni kupitia jina takatifu la Yahshua Masihi ambaye tumeomba na kuamini. Haleluya. Kwa hivyo nimeshukuru sana wakaazi, na natumaini ya kwamba tutaendelea pamoja tukilitafakari neno la Muumba wetu na tutakuwa wakubarikiwa sana. Kwa hivyo nawapenda sana, nimetoa shukurani zangu. Naona leo umejitokeza kwa wingi, Baba Yahweh apate kuwabariki. Asanteni.
Asante mtumishi, na acha Yahweh azidi kuwa pamoja nasi na Roho wake azidi kudumu ndani yetu kwa wingi, ili kwamba yale tutakayoyanena yasije yakawa ni maneno yetu, bali yawe ni maneno ambayo Roho Mtakatifu atatuongoza kunena hivyo. Basi na jina la Baba litazidi kutukuzwa zaidi. Tulipokuwa hapa jana, tuliweza kuzungumzia baadhi ya mambo. Tuliweza kuzungumzia kuhusu jina la Muumba wa mbingu na nchi, na tukaona kwamba jina la Muumba wa mbingu na nchi ambalo wengi wanaliita kwamba ni Mungu, na kwa kizungu wanatamka kwamba ni God. Tukaona kwamba Mungu hakuwa mzungu, lakini aliitwa katika Kiebrania, ambapo katika Kiebrania jina lake Muumba wa mbingu na nchi anaitwa Yahweh. Na pia tukaweza kugusia kuhusu jina la mkombozi wetu, yaani ambaye wanamuita kwamba ni Yesu. Tukaona kwamba Yesu ni jina ambalo litafsiri, wale waliotafsiri ndio waliweza kusema kwamba anaitwa Yesu, lakini katika lugha ya asili ya Kiebrania alikuwa anaitwa Yahshua. Amen. Hivyo basi tukaangalia pia na unabii ule wa Danieli. Unaikumbuka ile sanamu aliyoota Nebukadneza, tuliweza kuizungumzia na tukafika mahali, kwa sababu ya muda hatukuweza kulimaliza hilo somo letu. Hivyo basi leo mpendwa, tunakukaribisha kwa mara nyingine tena tukajifunze zaidi toka pale ambapo tuliachia jana. Hivyo basi nitamwita mtumishi wa Yahweh akapate kuendelea na somo hilo ambalo hatukupata kulitamatisha jana. Kwa hakika mtakapokuwa mkisikiliza, Muumba wa mbingu na nchi, yaani Yahweh, na awabariki na awape Roho wake ambaye atafanya maneno hayo mtakayofundishwa yadumu ndani yenu. Hivyo basi mtumishi wa Yahweh Njenga, karibu sana ndugu, ukapate kusema kadri Roho Yahweh atakavyokuongoza. Asanteni.
Asante, nashukuru. Wakazi wapendwa, watazamaji mahali popote mnasikiza sauti hii, nichukue fursa hii zaidi kuwakaribisha ili tuweze kusemezana neno la Muumba wetu. Ningependa tukaweze kuchunguza kuhusiana na neno la kweli. Neno la kweli katika siku hizi za mwisho, mnajua ni nyakati hatari sana, na kunayo dini nyingi ambazo zimejitokeza. Zingine zinawaambia mpande mbegu, zingine zinawaambia mtoe mbarikiwe. Lakini siku ya leo tutaweza kujifunza kwa polepole neno la Muumba wetu litatoka wapi katika siku za mwisho, na hilo neno linakaa vipi.
Tutaweza kujifunza kwa polepole. Kwa hivyo mpendwa, ningependa ukaweze kuwa na kalamu na karatasi ili mambo ambayo tutaweza kuandika, tutaweza kujifunza hapa mpendwa, ukawe ukiandika ili ukiweza kuuliza maswali ujibiwe vizuri na utaweza kubarikiwa sana mpendwa.
Inasema 1 2.
Kwa hivyo tusomee katika kitabu cha Ayubu 19 mstari wa 13. 19 mstari wa 13, Ayubu inasema vipi?
Inasema 1 2.
Yes.
Kitabu ni cha Ayubu.
Ayubu 19 mstari wa 13.
Inasema amewaweka ndugu zangu mbali
Yes. Yes.
nami nao wanijuao wametengwa nami kabisa.
Ayubu 19 mstari wa 23.
23 nasema laiti maneno yangu yangeandikwa sasa,
Laiti maneno yangu yangeandikwa sasa,
laiti yangeandikwa kitabuni,
yangeandikwa kitabuni,
yakachorwa katika mwamba milele,
yakachorwa katika mwamba milele,
kwa kalamu ya chuma na risasi.
kalamu ya chuma na risasi. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, maneno haya si yangu. Maneno haya yanaweza kukupatia uzima ukiweza kuyatilia maanani. Kwa hivyo karibia kwa neno la baba wako ama la muumba wako, ukaweza kulitafakari na utaweza kupata uzima. Hebu tusome kitabu kingine, Malaki 3 mstari wa 16. Linasema vipi kwa wale watu ambao walikuwa wakitafakari neno la muumba wetu?
Kitabu cha Malaki 3:16.
Ndio wale waliomcha Yahweh
Ndipo wale waliomcha Yahweh waliposemezana wao kwa wao,
wakasemezana wao kwa wao,
naye Yahweh akasikiliza,
Yahweh akasikiliza, akasikia,
akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa,
kitabu cha ukumbusho kikaandikwa
na kwa ajili ya hao waliomcha Yahweh
kwa ajili ya wale waliomcha Yahweh na kulitafakari jina lake.
na kulitafakari jina lake.
Mpendwa, Biblia unayosoma inasema Bwana, lakini ni kalamu ya waandishi ambayo ilikuja ikaondoa jina la muumba wetu, ikaandika Bwana na majina mengine ili kuweza kusahaulisha watu wa muumba wetu jina lake. Hebu tusomewe Yeremia, kitabu ni cha Yeremia 23 mstari wa 27. Inasema vipi kuhusiana na manabii wa uongo wanaotaka kusahaulisha watu jina la baba wetu wa mbinguni?
Inasema wanaodhania ya kuwa,
Anzia 26.
inasema je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii
Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii
wanaotabiri uongo hata lini?
wanaotabiri uongo hata lini?
Manabii hao wenye udanganyifu
Kuna manabii wenye udanganyifu, hata mioyo yao inawadanganya.
katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu
Wanadhania nini? Watasaulisha watu wa Yahweh jina lake kwa ndoto zao.
kwa ndoto zao wanazowahadithia kila mtu jirani yake.
Kwa hivyo kuna watu walikuja wakawahadithia hadithi nyingi, wakaambia mnaweza kuendelea kutumikia miungu ambayo mlikuwa mkitumikia na mkuje tena mtumikie Yahweh wa Israeli. Lakini wapendwa, hiyo njia haiwezekani. Njia ni ambayo inaenda uzimani na njia ni membamba. Lazima uachane na miungu ambayo ulikuwa ukitumikia ili kumwelekea muumba wako ambaye amekukujia sasa hivi ukaweza kumpokea. Kwa hivyo mpendwa, tutaenda kujifunza kuhusiana na neno la baba wetu ambalo tutalizungumzia kutoka Yerusalemu. Hebu tusome kwanza katika kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 16 inatueleza vipi?
Kitabu cha Yeremia 6:16 inasema Yahweh asema hivi, simameni katika njia kuu,
Ndio. Yes. Simameni katika njia kuu. Haleluya. Kwa hivyo Yahweh anatueleza, Muumba wetu anatueleza tusimame katika njia kuu, tuulizie ile njia ya zamani iliyokuwa ikiendewa na watu zamani, kwa sababu zamani watu ambaye ni wana wa Israeli Walikuwa na njia kabla hawajamkataa Mwokozi, kabla wengine hawajatiwa uzito. Kuna njia ambayo walikuwa wameonyeshwa na Muumba wetu. Hiyo ndiyo njia ambayo tunaelezwa tuweze kuiangalia. Tusomee.
Yeremia 6:16.
Ehe.
Yahweh asema hivi: simameni katika njia kuu,
Asema vipi? Tusimame wapendwa katika njia kuu, tukaone,
mkaone, mkauliza habari za mapito ya zamani,
tukaulize habari ya mapito ya zamani.
iwapi njia iliyo njema?
Iwapi njia iliyo njema?
Mkaende katika njia hiyo,
Tuenende katika njia hiyo,
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
tutajipatia raha katika nafsi zetu. Haleluya!
Haleluya.
Hata tunapochukiwa kwa sababu ya neno la kweli, tutafurahia, kwa sababu tunajua ya kwamba tunayo tumaini la kweli. Haleluya!
Haleluya.
Kwa hivyo wapendwa, wakazi wa hapa mpakani, na wakaribisha zaidi ili tukaweza kuchunguza neno la Muumba wetu, tukaweze kuona neno la kweli litatoka wapi na hilo neno ni lipi. Wapendwa, ningependa tukae makini, na baada ya somo hili maswali tunayakaribisha, kwa sababu katika kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 15 inasema vipi msomaji? Ya kwamba tuwe tayari kufanya nini?
Kitabu nasema Petro wa kwanza 3:15 inasema, muwe tayari siku zote
Ndiyo. Yes. Tuwe tayari siku zote kujibu kila mtu
kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, tena kwa upole na kwa hofu.
habari za utumaini lililo ndani yetu kwa upole na kwa hofu, kwa sababu si yangu. Nitakujibu kwa upole na kwa hofu. Kwa hivyo mpendwa, unakaribishwa mahala hapa tukaweza kujifunza pamoja ili tukaweza kutafuta uzima kwa pamoja. Hakika wapendwa, njia hii ya kutoka Yerusalemu sio biashara, si ya kutafuta pesa. Na ndiposa tunaponena tunainena kwa ujasiri, tukijua kwamba neno hili ni la uzima. Kwa hivyo wapendwa, tunawakaribisha sana katika neno hili kutoka Yerusalemu. Na kabla sijaweza kuingia katika mada, ningependa tukaimbe wimbo moja ambayo ndio itakuwa ikitufundisha zaidi kuhusiana na lesoni hii, ambapo katika kitabu cha Isaya 2 mstari wa 3 inasema kwamba na mataifa mengi watakwenda na kusema vipi?
Kitabu cha Isaya 2
Mstari wa 3.
mstari wake ni wa 3, maandiko inasema hivi, na mataifa mengi watakwenda na kusema,
Ndio. Yes. Mataifa mengi watakwenda na kusema,
njooni twende mlimani kwa Yahweh,
njooni twende mlimani kwa Yahweh,
nyumbani mwa Elohimu wa Yakobo,
nyumbani kwa Elohimu wa Yakobo.
naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
Yes. Tutakwenda katika mapito yake.
Maana katika Zayuni itatoka sheria na neno la Yahweh katika Yerusalemu.
Katika Zayuni itatoka sheria, neno la Yahweh litatoka Yerusalemu. Kwa hivyo hata hiyo wimbo inasema hivyo, na tutajifunza maneno ambayo yatakuwa yakizungumzwa pale, na mtu akiwa na swali anakaribishwa sana ili aweze kuelewa zaidi, na Muumba wetu ataweza kuwabariki. Katika siku za mwisho neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu na sheria kutoka Zayuni. Isaya alitabiri mataifa yatapenda jina la Yahweh na kubarikiwa wale wanaoitii Sabato. Njoni twende mlimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Zayuni itatoka sheria na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu.
Wanaohifadhi sheria ni wateule
Oh, ni wateule wa kweli wasio na sheria Kwao pana asubuhi.
wasio na sheria
Yeremia alifundisha, mataifa watajifunza na kulitia jina lake, watajengwa kati ya watu wake. Njoni twende mlimani kwa Yawe, nyumbani kwa Yawe wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Zayuni
Itatoka sheria
na neno la Yawe litahubiriwa kutoka Yerusalemu.
Masihi alisema wazi,
Neno lihubiriwe kuanzia Yerusalemu kuenea kwa mataifa. Paulo alifuata sheria, ikiwepo Sabato takatifu. Sikukuu za Yawe alizishika kwa uaminifu. Njoni twende mlimani kwa Yawe, nyumbani kwa Yawe wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
Maana katika Sayuni
Itatoka sheria na neno la Yawe litahubiriwa kutoka Yerusalemu.
Kumwamini Masihi
Ni kutii sheria zake. Alisema hakuja kutangua, bali kuitimiliza. Dunia imetiwa giza na kufuata mnyama mbaya, laana imeila dunia kama nabii Isaya alivyoona. Njoni twende mlimani kwa Yawe, nyumbani kwa Yawe wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Zayuni oh, na neno la Yawe litahubiriwa kutoka Yerusalemu.
itatoka sheria Heri mtu atendaye hayo,
Ashikae Sabato takatifu, unajisi, aushikae mkono wake.
usitie
Usifanye uovu wowote, bali ushike amri zake. Yawe atubariki tukitii sheria zake. Njoni twende mlimani kwa Yawe, nyumbani kwa Yawe wa Yakobo.
Atatufundisha njia zake,
Nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Zayuni oh, na neno la Yawe litahubiriwa kutoka Yerusalemu.
itatoka sheria
Yes. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, wimbo ni huo. Chorus inasema njooni twende mlimani kwa Yawe, nyumbani kwa Yawe wa Yakobo. Kama jinsi tumesoma katika andiko hilo la Isaya 2 mstari wa 3, mataifa mengi watakwenda na kusema hivyo. Kwa hivyo wapendwa, mnakaribishwa katika nyumbani mwa Baba ili tukazidi kujiandaa, kwa sababu kuja kwa Mwokozi wetu kumekaribia. Hebu anzia mstari wa pili, Isaya hiyo 2. Isaya 2 anzia mstari wa 2.
Inasema, Na itakuwa katika siku za mwisho,
Inasema vipi? Katika siku za mwisho,
mlima wa nyumba ya Yawe
mlima wa nyumba wa Yawe
utawekwa imara juu ya milima,
utawekwa imara juu ya milima,
na utainuliwe juu ya vilima,
utainuliwa juu ya vilima,
na mataifa yote watauendea makundi makundi,
mataifa wataenda makundi makundi,
na mataifa mengi wataenda na kusema,
wataenda na kusema hivi,
njooni tuende mlimani kwa Yawe,
njooni twende mlimani kwa Yawe,
nyumbani mwa Elohimu wa Yakobo.
Mlimani mwa Elohimu wa Yakobo.
Nyumbani inasema naye atatufundisha njia zake.
Key point, atatufundisha njia zake, tutakwenda katika mapito yake. Kwa hivyo hatutafuata mawazo yetu. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 25 mstari 16 mstari wa 25, neno huwa linasema kwamba iko njia ionekanayo sawasawa katika mawazo ya mwanadamu, lakini mwishowe Njia hiyo inapeleka watu katika mauti. Na ndiposa Mtume Paulo alipokuwa akieneza neno katika watu wa mataifa, alikuwa akiwapa nguvu waendelee kuyachunguza maandiko.
1 2.
Haleluya! Hebu tusomewe kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 10.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume
17 mstari wa 10.
17:10, maandiko
Yes, watu wa Beroya.
inasema hivi. Mara hao ndugu wakawapeleka Paulo. Nasema 11, watu hao walikuwa watu waungwana
Watu hao walikuwa watu waungwana kuliko wale wa Thesalonike.
kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo,
Walipokea neno kwa uelekevu wa moyo,
wakachunguza maandiko kila siku
wakachunguza maandiko kila siku
waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
waone kama mambo haya ndivyo yalivyo. Kwa hivyo wapendwa, haijalishi ni wahubiri wangapi watakuja kuhubiri hapa, haijalishi ni wangapi watakuja kukuambia utabarikiwa, lakini unafaa uchunguze maandiko ili uweze kutofautisha lile neno la kweli na lile ambalo ni la uongo, kwa sababu siku hizi za mwisho wapendwa, ni siku hatari sana. Ukisoma katika neno utaona kwamba hizi siku ni hatari sana na kutatokea walimu wa uongo wengi sana. Utajisomea hiyo katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 kuanzia 1 kuendelea. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri ukaweza kutofautisha maneno kama wale watu wa Beroya. Neno lile pia lilifuatwa na nabii aliyekuwa anaitwa Isaya katika kitabu cha Isaya 34 mstari wa 16. Isaya mstari wa 16 inasema tufanye nini?
Isaya 34 maandiko inasema, tafuteni katika kitabu cha Yahweh mkasome.
Tutafute katika kitabu cha Yahweh tukasome.
Hapo hakuna katika hao wote atakayekosa kuwapo,
Hakuna katika hao yote atakayekosa kuwapo.
hakuna mmoja atakayemkosa mwenzake,
Hakuna atakayemkosa mwenzake.
maana kinywa cha Yahweh kimeamuru
Kinywa cha Yahweh kimeamuru,
na roho yake imewakusanya.
roho yake imewakusanya. Kwa hivyo wapendwa, neno la kweli ni uweze kujichunguzia mwenyewe, halina wengi. Ukisema unafuata wingi unapotea. Njia ni nyembamba iendayo uzimani, na njia ni pana iendayo kuzimuni. Kwa hivyo ni vyema ukaweza kuchunguza maandiko haya ili usiweze kupotea, ili usiweze kuangamia. Watu wengi wamefuata mawazo ya watu, na kama jinsi neno linasema, watu wanaongoza katika njia zao katika upotofu. Kwa hivyo wapendwa, habari njema ndio hii ya kwamba kuna uzima kwa yule ambaye ataweza kuchunguza maandiko kwa makini na kuifanya ikawa kama kiongozi wake. Kwa sababu Paulo alipokuwa na Timotheo aliweza kumwambia Timotheo ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko ambayo yaweza kukuhekimisha na kukupa uzima. Kwa hivyo sio maneno ya watu wapendwa ambayo yataweza kukupatia uzima, bali ni neno la Muumba wetu aliye juu. Kwa hivyo ni vyema ukaweza kuyachunguza maandiko mwenyewe na sio kufuata maneno ya watu. Haleluya. Hebu tusomee katika kitabu hicho cha Mika. Mika, tusomee Mika 4 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la kweli litatoka wapi? Itarudia ushuhuda huo.
Kitabu ni cha Mika,
Mika 4 mstari wa kwanza na wa pili.
inasema, lakini itakuwa siku za mwisho
Itakuwa siku za mwisho
ya kwamba mlima wa nyumba ya Yahweh
mlima wa Yahweh utainuliwa,
utawekwa imara juu ya milima,
utawekwa imara juu ya milima,
Nao utainuliwa juu ya vilima,
Utainuliwa juu ya vilima.
na watu wa mataifa watauendea makundi makundi,
Watu wa mataifa watauendea makundi makundi.
na mataifa mengi watakwenda na kusema,
Mataifa mengi watakwenda na kusema,
njooni twende mlimani kwa Yahweh
njooni twendeni mlimani kwa Yahweh,
na nyumbani mwa Elohimu wa Yakobo,
nyumbani mwa Elohimu wa Yakobo, atatufundisha njia zake,
naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
tutakwenda katika mapito yake.
Kwa maana katika Zayuni itatoka sheria, na neno la Yahweh litatoka Yerusalemu.
Katika Zayuni itatoka sheria, neno la Yahweh litatoka Yerusalemu. Kwa hivyo habari ambayo inahubiriwa katika siku hizi za mwisho, siku za hatari, ni kwamba sheria iliisha, watu wanaweza kufanya jinsi wanavyotaka. Na hivyo ndivyo watu wamepotea wakifuata mawazo ya watu ambayo inaelekea kuwaangamiza. Wapendwa, huyu ni nabii Isaya anasema kwamba siku za mwisho. Nabii Mika anarudia the same. Mitume ambao watu wengi wanajiitanisha nao, mfano Paulo, pia aliweza kutii hizo sheria na akazifundisha, lakini watu wanasema sheria ilikwisha, nyinyi kujeni mtoe mubarikiwe, mupanuke, sijui nini. Mawazo ya watu, uongo mtupu. Lakini wapendwa, yule mtu hana haja na uzima wako. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, ni vyema ukachunguza maandiko haya yakaweza kukupatia uzima. Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 17 twende hadi 21. Tuone, je, Mwokozi alikuja kumaliza sheria ama alikuja kusema nini kwa sababu ya hiyo sheria?
Kitabu cha Mathayo 5:17 inasema, msidhani ya kuwa
Ndiyo. Yes. Msidhani ya kuwa
nalikuja kutangua torati au manabii.
nalikuja kutangua torati au manabii.
La, sikuja kutangua
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
bali kutimiliza. Kwa maana nchi zitakapoondoka,
Kwa maana nchi itakapoondoka,
yodi moja wala nukta moja ya torati
yodi moja wala nukta moja ya torati, yes, hata yote yatimie.
haitaondoka hata yote yatimie.
Kwa hivyo Mwokozi hakuja kutangua torati, bali alikuja kuitimiza na akaipatia nguvu. Na ndiposa anaendelea kusema vipi mstari wa 18?
Inasema basi mtu yeyote
Mtu yeyote atakayeivunja
atakayevunja amri moja katika hizi
amri moja tu,
zilizo ndogo
aseme hii ni ndogo, ni siku tu, ni sabato tu, haina haja. Ehe, afundishe watu hivyo, ataitwa mdogo.
na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa Elohimu.
Yaani kabisa hana nafasi, hana sehemu katika ufalme wa Muumba wetu. Mstari wa 19 inaendelea kusema vipi? Mstari wa 19, Mathayo 5.
Inasema basi mtu yeyote atakayevunja amri moja
Yes. Ukivunja amri moja.
katika hizo zilizo ndogo, inasema ya kwamba na kuwafundisha kufanya hivyo,
Yes. Nafundisha watu kuvunja.
anasema ya kwamba ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Mdogo kabisa, yani hana hata sehemu katika ufalme wa mbinguni.
Bali yeye atakayezifundisha na kuzitenda,
Atakayefundisha na kuzitenda
maandiko yanasema ya kwamba huyu ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
ataitwa mkubwa katika ufalme, ataitwa,
Mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
yani ana sehemu katika ufalme wa Baba wetu wa mbinguni, ana taji ya uzima. Haleluya. Endelea.
Inasema ya kwamba maana nawaambia
Maana nawaambia nini?
ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, inasema ya kwamba hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Yes. Haki yetu isipozidi ya Mafarisayo hatutaingia katika ufalme wa mbinguni. Kitabu cha mwisho kwa sababu ya muda, Isaya 56 tuanzie 1 hadi 8 haraka haraka, ili tuweze kuona amri hii ambayo ni ya Sabato, kwa sababu hiyo ndio watu wengi wamekataa. Ilikuwa kwa ajili ya watu wa mataifa pia ama ni ya wana wa Israeli peke yake?
Kitabu cha Isaya 56 inasema, Yahweh asema hivi, shikeni hukumu, mkatende haki, kwa njia ya haki yangu kufunuliwa.
Tuanzie 1. Asema aje? Shikeni hukumu, mtende haki. Ehe. Ehe.
Heri afanyaye haya, na mwanadamu ashikaye sana,
Heri afanyaye haya, mwanadamu ashikae sana,
azishikaye sabato zangu,
ashikae sabato za Yahweh,
azuie mkono wake
azuie mkono wake usifanye uovu wowote.
usifanye uovu wowote.
Endelea.
Inasema wala mgeni ambatanaye naye
Wewe mgeni, wewe mtu wa mataifa,
asiseme hivi, hakika.
wakati wa zamani mpendwa, wewe mtu wa mataifa ulikuwa mgeni, lakini sasa Mwokozi amekuja akafa. Wewe sio mgeni, wewe ni mwenyeji katika ahadi sasa. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso chapter 2 utaelewa mambo hayo zaidi, lakini kwa sababu ya muda tutasoma tu hiyo Isaia. Wewe sasa Yahweh anakueleza vipi? Endelea.
Mstari wa 6 inasema, na wageni walioandamana na Yahweh ili wamhudumu na kulipenda jina la Yahweh
Wageni ndio, yes, kulipenda jina la Yahweh, si majina mengine,
na kuwa watumishi wake, kila aishikaye sabato asivunje, na kulishika sana agano langu.
kuwa watumishi wake. Kila ashikaye sabato asivunje, kushika sana agano lake. Endelea hadi 8.
Ninawaletea hao na hao mlima wangu mitakatifu.
Haleluya. Yahweh anasema atawaleta na hao watu wa mataifa. Haijalishi kwamba kabila yenu hamkukuwa mnapumzika sabato.
Nasema na wageni, inasema na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Ehe. Njooni tufurahie katika nyumba ya Yahweh ya sala.
Makafara yao na dhabihu zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu.
Atapokea makafara yetu na dhabihu zetu za sifa.
Kwa maana nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Nyumba ya Yahweh ni nyumba ya sala kwa watu wa mataifa yote, universal. Haleluya. Kwa hivyo nyote mnakaribishwa tukaweze kufurahia katika safari hii ya Zayuni ili tuweze kupata uzima. Wapendwa, nitafikisha hapo ili yule mhubiri mwingine akaweze kusema jambo. Ila tunazidi kuwakaribisha pale Shalom, tutaweza kujifunza zaidi masaa ya saa 2 hadi saa 4 tukipata nafasi, na uweze kubeba kalamu na karatasi na utabarikiwa sana.
Asante mtumishi. Acha Muumba mbingu na nchi azidi kukuonekania na Roho wake azidi kudumu ndani yako, ili katika wewe ujumbe huu uwafikie na watu wengine. Lakini kabla sijamuita mnenaji wa pili, kuna tahadhari ambayo nitakupa. Ni rahisi sana mtu kukudanganya kuhusu njia ikiwa hauijui, lakini hauwezi kudanganyika kuhusu njia kama unaijua. Namaanisha nini? Watu wengi siku hizi wamekuwa ni wazembe wa kusoma maandiko. Hili upinge usipinge ni ukweli. Watu wengi wamekuwa ni wazembe wa kusoma maandiko. Hivyo basi hata mtu akija akawadanganya kuhusu maandiko, itabidi wakubali yale ambayo wanadanganywa kwa sababu hawajui. Hivyo basi usia wangu ni kwamba ili tusiendelee kudanganywa kuhusu ukweli wa maandiko, ninakushauri na kukuomba uwe msomaji wa maandiko wewe mwenyewe, ujihubirie wewe mwenyewe kabla haujaletewa mahubiri, ili mtu akija kukudanganya ukute unajua ule ukweli, usiende katika upotovu wake. Tumekuja katika mkutano kama huu, hauna Biblia, hauna kitabu, hauna kalamu, haujui maandiko. Sasa wewe ukidanganywa, si utakubali tu? Amen. Si Sijasema hivyo kwa sababu tumekuja hapa tudanganye, lakini ni tahadhari nawapa, maana katika maandiko yameandikwa kwamba manabii wa uongo watatokea. Sasa manabii hawa watawadanganya wale ambao hawajui maandiko. Sijui kama tunaelewana. Sitaki nile muda sana, nitamuita mnenaji wa pili akapate kusema nasi kadri Roho wa Yahweh atakavyomuongoza kunena nasi. Karibu sana mtumishi, na Muumba wa mbingu na nchi akubariki na kuongoza katika hayo yote.
Isaya alitabiri mataifa yatapenda jina la Yahweh na kubarikiwa wale wanaoitii Sabato.
Haya. 1 2, haleluya. Kwa hivyo siku nyingine njema tunamshukuru Yahweh kwa kutupa uhai na buheri wa afya, na maana kila wakati ambao tuko uhai ni jukumu.
Njoni twende milimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu.
Haya na.